Ndugu zanguni, naamini mnaendelea vizuri, nami niko hapa ndugu yenu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, kuwapa taarifa na maarifa ili tuweze kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kuna watu nikijiita mwalimu au nikisema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, hasa mwalimu gani unashabikia vita? Wewe sio mwalimu. Sasa vita vikogo tu. Hata mtu anayesema hivyo, hata mbinguni kwenyewe tukisoma Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya yule malaika wa vita Mikaeli na yule Ibilisi, joka yule. Umeona, Ibilisi, kulikuwa na vita. Sasa na wewe unaposoma zile habari, si unakuwa unashabikia vita? Ungekataa kabisa. Yani sasa huu ni ulimwengu, ndivyo ulivyo, na vita lazima vitokee, kwa sababu kama mbinguni kwenyewe kulikuwa na vita, duniani unategemea ukae bila vita ili iweje? Kwa sababu mbinguni tu kwenyewe kulikuwa na vita. Hawa ni wasomaji wa Biblia. Lakini mimi niko hapa kutoa taarifa ambazo zinaendelea hasa huku nchini Ukraine, ambako Ukraine kumekuwa na namna ambayo ya sintofahamu, ambapo mtaalamu Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana katika uwanja wa kivita na ameendelea kuwanyoosha vizuri sana manyang'au pamoja na misaada yote ambayo Volodymyr Zelensky amepewa, lakini bado imeonekana misaada ile ni kama haina yani haifanyi chochote, kwa sababu nilikuwa nakuambia hapa jana kuhusiana na kuwa miezi 6 ya vita mpaka hivi tunavyoongea huu mwezi wa 5, kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa 12 mpaka huu mwezi wa 6, yani ndani ya miezi 6 ni kuwa hawa watu wa Ukraine wameweza kupitia ile mifumo ya ulinzi waliopewa na nchi za magharibi, wameweza kuintercept asilimia 46 tu, lakini asilimia 54 yote imeweza kuhit on target. Na basi kwa namna hiyo sasa tuliona kwanza matokeo yalianzia pale Avdiivka. Avdiivka, baada ya hapo tukaanza kuona vijiji vikaanza kuchukuliwa kama kijiji cha Krinka, kachukuliwa tena kijiji kingine Lastochkino vikachukuliwa, na sasa hivi wameendelea tena kuchukua, na tunaambiwa vijiji 10 viko ndani ya au mikononi mwa Urusi, na vijiji vingine 14 huko Kharkiv wanaendelea kuvichukua, kwa sababu operation hii ilikuwa ni operation ndogo ambayo kama ambavyo Zelensky angekubaliana na haya matokeo yalivyokuwa, basi kusingekuwa na shida yoyote, lakini kwa sababu Zelensky amekuwa ni mbishi, matokeo yake yamekuwa ndiyo hayo ambayo ninayaongelea hapa. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa huyu mkuu au chief wa NATO Jens Stoltenberg amelaumu mataifa matatu kwa ajili ambayo yanayomsapoti Vladimir Putin. Mataifa haya matatu aliyoyalaumu kwa sababu amesema hivi vita visingekuwa vimeenda hivi, lakini haya mataifa matatu yatakiwa kulaumiwa kwa kumsapoti Vladimir Putin. Taifa la kwanza ni China, taifa la Xi Jinping huyu ambaye kiongozi wake ni Xi Jinping, ambapo amesema kuwa huyu wanafanya biashara na nani? Na Urusi. Na katika kufanya biashara na Urusi ndiko kunakosababisha Urusi anapata nguvu, na hii nguvu ndio ambayo anaendelea kuitumia kwa ajili ya kuipiga Ukraine. Huyu ni China, na ukumbuke China amenunua ile crude oil, yani mafuta ghafi, amenunua sio kidogo, na awamu, yani amenunua wanakadiria kuwa ni dola za Kimarekani nafikiri bilioni 60 ndani ya mwaka mmoja. Na ukumbuke kabla ya vita havijaanza kati ya Urusi na China, wao walisema urafiki wao hauna mipaka. Ni marafiki ambao urafiki wao hauna mipaka. Kwa huyu ni nani? Ni Mchina. Kwa maana kuwa okay, Mchina inawezekana hajapeleka silaha moja kwa moja kumsapoti Vladimir Putin, lakini anamsapoti kwa njia ya kufanya naye biashara, ndiyo hivyo. Kwa ndo maana umeona juzi hapa walikuwa wamesema kuwa wanaiwekea vikwazo China kwa sababu China inamsapoti Urusi kwa njia ya manunuzi katika bidhaa ambazo Mrusi anamuzia Mchina, ambayo sasa ni mafuta ghafi. Sasa ni kichaa gani anayeweza kuendelea kushikilia vikwazo alivyowekewa ili hali pale China kuna mafuta ambayo ni mafuta bei rahisi sana, alafu alazimishwe kununua mafuta huko Marekani wakati mafuta yenyewe ni ghali, alafu ni mafuta machafu, sio mafuta safi kama ya Urusi.
Nani anaweza kafanya hivyo? Kwa ndo maana unaona katika huu wakati ambao wao wanapigana ndio uchumi wa China umepanda sana, kwa sababu Mchina amenunua mafuta mengi sana kutokea Urusi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mshirika mwingine ni Kim Jong-un, ambaye Kim Jong-un naye amelaumiwa sana sana kwa kuweza kumsapoti moja kwa moja. Yeye huyu sasa, yeye sio biashara tu. Yaani yeye huyu amepeleka silaha. Mnakumbuka yale makontena 7,000 ya silaha ambayo Kim Jong-un alimpa Vladimir Putin au aliipa Urusi ili iendeleze na operation yake pale nchini Ukraine. Na wakati mwingine walikuwa wanaokota ganda za risasi ambazo ganda hizi ni za kule Korea kwa mtaalam Kim Jong-un. Naye huyu amelaumiwa sana kuwa naye yuko katika mpango wa kumsapoti nani? Kumsapoti Vladimir Putin kuendeleza vita pale nchini Ukraine. Huyu naye ameingia hapo kwenye mpango, na wamekuwa na ushirika mzuri sana kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Na mlikumbuka au mnakumbuka nyinyi wenyewe kuwa alitoka kule nani huyu Kim Jong-un akaenda mpaka Urusi. Na by the way, huyu nini wa Vladimir Putin leo ni tarehe ngapi leo? Walisema kuwa tarehe 17, 16 na 17 atakuwa yuko China mwezi huu wa 5. Kwa hiyo atakuwa yuko China pale kwa ajili ya yani ni safari hiyo ameipanga. Kwa hiyo ndivyo, ndio maana unaona wanakuwa na hasira. Kwa hiyo iko. Lakini sasa huyu mwingine aliyemsupport au katika hivi vita ambavyo sasa manyang'au wanasema kuwa hivi vita visingeenda umbali mrefu ni kwa sababu ya huyu nani, haya mataifa kama huyu Kim Jong-un lakini na nini na China ambao wameendelea kumsupport. Kwa hiyo yeye Kim Jong-un kama nilivyokuambia, yeye alisupport moja kwa moja silaha kwa sababu wamekuwa na ushirika huo, ushirika mzuri. Lakini mshirika mwingine wa tatu ni Muajemi. Muajemi ambaye naye wamesema pia vile vile naye ni amesaidia kumsupport huyu Vladimir Putin. Na ukumbuke sasa Urusi na Muajemi wana makubaliano kwa sababu wao ni mwaka jana walisaini mkataba wa kuuziana silaha. Kwa hiyo manake hii ni mikataba ambayo wanayo, na mwaka huu pia Mwajemi alimpa Vladimir Putin, yani achilia mbali zile drones za nini Shahidi ambazo kule Iran wanaita Shahidi, lakini kule Urusi wao wanaziita kamikaze. Lakini achilia mbali huo mzigo wa hizo drones, lakini pia vile vile huyu Mwajemi alimpa Vladimir Putin hizi ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya operation yake ambayo ndio sasa anaifanya pale nchini Ukraine. Kwa hiyo wamekuwa na ushirika. Sasa hiki ndicho ambacho Jens Stoltenberg amekuwa akiongea kuwa hawa washirika wa Vladimir Putin au washirika wa Urusi ndio wanaofanya vita vinaendelea kuwa ni vita vinaendelea kuchukua muda mrefu zaidi. Sasa swali linakuja, Putin akiwa na washirika ni nongwa, Putin akiwa na washirika ni shetani, Putin akiwa na washirika ya haifai. Lakini wao Ukraine ana washirika wangapi? Kwa sababu Ukraine pale tunavyoongea hivi tunavyoongea washirika wamefika 130. Achilia mbali huyu yeye ana washirika watatu ambao ndio wameendelea kulaumiwa kuwa hawa ndio wanaosababisha kunakuwa hakuna amani pale Ukraine. Lakini kumbuka Putin yeye ana washirika watatu ambao hawa ndio wamewalaumu kuwa hawa ndio wanaomsaidia nani? Vladimir Putin. Lakini je, Zelensky yeye ana washirika wangapi? Yaani unajua kuna kitu ambacho wakikifanya wao ni sawa, lakini akikifanya mwingine ni haramu. Ndilo tatizo hilo ambalo sasa tunalokabiliana nalo. Kwa hiyo unakaa unajiuliza yeye huyu Myahudi huyu wa michongo Volodymyr Zelensky yeye ana washirika wangapi? Huyu Jens Stoltenberg anayeongea, ukumbuke naye pia ni chifu wa NATO ambao ndo wameendelea kuisaidia hiyo au kulisaidia taifa la nini? Taifa la Ukraine kupigana na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo ndio mambo ambayo sasa unakaa unaona ni vitu vya ajabu. Dunia haina usawa. Ulimwengu hauna usawa. Na nyinyi wenyewe ndugu zanguni mnakumbuka huyu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anaitwa nani jamani? Mbona jina lake linanitoka? Okay, labda nitalikumbuka hapa, lakini ni Myahudi huyu bwana. Kipindi wakati hii Niger inajiondoa kwenye mikono ya Wafaransa, mnakumbuka huyu bwana ambaye jina lake limenitoka, mtanikumbusha jina lake limenitoka, alisema hivi Putin anatakiwa aheshimu mikataba Au Urusi atakiwa kuheshimu mikataba kati ya Ufaransa na makoloni ya Afrika. Yeye asijidai yeye anajua kufanya biashara na Waafrika wakati hili ni koloni la Mfaransa. Yaani imagine wanatuongelea sisi. Yaani kwa maana kuwa sisi hatuna maamuzi. Vile Putin anavyotusaidia sisi, wao wanaongea wasema inabidi Putin aheshimu mikataba iliyokuwa imewekwa, mikataba ya kikoloni. Imagine watu wa namna hii. Ndio hiki sasa ambacho naona mpaka kule tena wanakaa wanasema kuwa Vladimir Putin huyu, amini hawa washirika wanaoisaidia Urusi ndio wanaofanya kunakuwa hakuna amani hiyo Ukraine, lakini wao wakiwa na ushirika na Zelensky amna shida. Kwa hiyo ndio tunaishi kwenye dunia ambayo haina usawa, dunia ambayo wachache ndio wanaoamua nyinyi wengi muishi kwa namna gani. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru. Jina la waziri nimesahau, waziri wa nje wa mambo ya nje wa Marekani. Nyinyi mtanikumbusha kwenye comment. Asanteni sana.